Usiku wa leo kuna Kanani yako Mungu ameandaa kwa ajili yako, lakini ili ufike lazima ukubaliane na mimi usiku wa leo kwamba niko tayari kutoka Misri kwenda kwenye hiyo Kanani. Ninapozungumza Misri, namaanisha eneo la kukandamizwa, eneo la kutumikishwa, eneo la kuonewa. Kuna mahali Mungu ameona, kuna namna Mungu amekuona na anatamani ukubali usiku wa leo kwamba uko tayari kutoka utumwani Misri kwa Farao, nikupeleke katika Kanani yako. Mungu ameniteua kama Musa nikufikishe kwenye hiyo Kanani, Kanani ya afya yako, Kanani ya heshima yako, Kanani ya baraka zako, Kanani ya neema yako usiku wa leo. Oh, ninamwabudu Roho Mtakatifu kwa kuwa yuko pamoja na wewe usiku wa leo. Niko tayari, sijui wewe kama uko tayari nikupeleke. Ikiwa uko tayari kuomba pamoja na mimi, ikiwa uko tayari kwenda kwenye Kanani yako, sikiliza usiku wa leo. Kuna namna Mungu anatamani kukutoa kwenye gereza ulilopo, kukupeleka katika heshima na utukufu wako. Kuna namna Mungu anatamani kukutoa katika hali ya kutumikishwa na kukupeleka kwenye eneo la uhuru wako. Uko tayari usiku wa leo? Kama uko tayari, rudia maneno haya pamoja na sema, ninaondoka. Sema ninaondoka kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, niko tayari. Sema Mfalme Yesu, niko tayari. Sema hili eneo, sema nafasi niliyopo, sema ninajua haitoshi. Sema niko tayari kuondoka. Sema niko tayari kutoka. Sema Bwana Yesu nisaidie niombe. Sema Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Sema Roho Mtakatifu nisaidie kuomba, namna ambayo nitapata matokeo, namna ambayo nitauona utukufu wa Mungu, namna ambayo nitamuona Mungu katika uhalisia. Shika kifua chako, sema mimi leo, sema mimi leo ninaondoka. Sema kama vile Israeli katika kitabu cha Kutoka 12 walivyoondoka kutoka utumwani, walivyoondoka kutoka utumwani, na mimi leo ninaondoka kwenye utumwa, utumwa wa aina yote. Sema leo ninaondoka. Sema leo ninaondoka. Sema leo ninaondoka. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila aina ya utumwa, utumwa wa dhambi, utumwa wa mateso ya magonjwa, utumwa wa kuonewa, utumwa wa madhabahu za kichawi. Sema leo, sema leo ninaondoka. Si mimi tu, naondoka mimi na watoto wangu, naondoka mimi na biashara zangu, naondoka mimi na kazi zangu, naondoka mimi na kila nilicho nacho. Sema ninaondoka kwa jina la Yesu. Sema ninaondoka kwa jina la Yesu. Ninaenda kwenye Kanani yangu, ninaenda kwenye utukufu wangu, ninaenda kwa jina la Yesu aliye hai, ninaenda kwenye nchi yangu ya ahadi. Kwa kuwa Yeremia anazungumza kwamba najua mawazo anayoniwazia ni mawazo ya amani, si ya kukaa kwenye utumwa, si ya kukaa kwenye kuonewa, si ya kukaa eneo la magonjwa. Sema kwa jina la Yesu ninaondoka. Sema kila vifungo vinakatika. Sema kila magano yanavunjika.
Sema kila mikataba inafutika usiku wa leo. Sema kama Yesu aishivyo. Sema imeandikwa katika kitabu cha Mwanzo 31, Yakobo aliondoka kutoka kwenye utumwa wa Labani, alitumikia miaka 14 bila chochote, lakini kwa awamu ya mwisho akamwambia Labani, nitaendelea kukaaje hapa? Lazima na mimi niende mahali pangu mwenyewe, niende nikashughulika na mambo yangu mwenyewe. Mwambie shetani haiwezekani usiku wa leo. Mwambie mapepo haiwezekani usiku wa leo. Inawezekanaje kukaa kwenye utumwa kiasi hiki? Inawezekanaje kukaa kwenye maagano kiasi hiki? Sema leo kila utumwa, sema ninaondoka kwenye kila utumwa, ninaondoka kwenye kila eneo. Sema ninaondoka kwa jina la Yesu. Sema ninaondoka kwa jina la Yesu. Sema ninaondoka kwa jina la Yesu. Sema Mwanzo 41, Yusufu alitoka kwenye utumwa gerezani, akaondoka eneo la heshima, akaenda kwenye nafasi iliyoandikiwa. Sema na mimi ninaondoka leo kwenye kila gereza nililowekwa, liwe ni gereza la magonjwa, liwe ni gereza la kudharauliwa, liwe ni gereza lolote lililowekwa. Sema vifungo vyote ni vinapasuka. Sema milango yote inafunguka, kama vile Matendo 12 ule mstari wa 2 hadi wa 10, vile ambavyo Petro alitoka gerezani. Sema na mimi kila gereza nililowekwa, kama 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 kama, sema kamoni ninatoka kwa jina la Yesu. Sema kamoni ninatoka kwa jina la Yesu. Sema kamoni ninatoka kwa jina la Yesu. Gereza la aina yoyote nililowekwa kiroho, gereza la aina yoyote nililowekwa kiroho, gereza la aina yoyote nililowekwa kiroho, karabashandarabakoriama. Sema leo ninatoka kwa jina la Yesu. Sema leo mnaniachia kwa jina la Yesu. Sema leo mnaniachia kwa jina la Yesu. Sema kitabu cha Kutoka 12, Ibrahimu alitoka eneo la miungu ya baba yake. Mungu akamwambia toka, ondoka. Sema na mimi ni mwana wa Mungu. Kama kuna miungu yoyote nilikuwa nimewekwa, nimejiambatanisha, machifu, wachawi, mizimu, sema kwa jina la Yesu. Sema leo mnavunjika. Sema leo mnateketezwa. Ninaondoka kwenye kila miungu, ninaondoka kwenye kila madhabahu, ninaondoka kwa jina la Yesu, ninaondoka kwa jina la Yesu. Sema ni usiku wa kuondoka. Sema ninaondoka kwa jina la Yesu. Sema ninaondoka kwa jina la Yesu. Sema ninaondoka kwa jina la Yesu. Rimanda da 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 da. Keme kama kama koriama. Rimanda rabasete benando. Rikama koriamande. Ribasata bakoriama. Rimaka makoriama. Sema leo. Sema leo lazima niondoke, kwa kuwa Korinto wa pili 3:18 inazungumza inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wake kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane naye na mfano huo huo, toka utukufu hadi utukufu. Sema mahali nilipo si kwangu. Sema kuna mahali naenda, kuna mahali lazima nifike, mahali pa heshima yangu. Sema mahali pa utukufu wangu. Sema mahali pa neema yangu. Sema mahali pa baraka zangu. Sema mahali pa neema yangu. Sema mahali pa ukuu wangu. Sema lazima niende. Sema lazima niende. Sema lazima niende. Sema lazima niende. Ni usiku wa utukufu wangu, ni usiku wa heshima yangu. Sema kila cha kwangu kilichokamata na adui, sema leo ninaondoka mahali pa mateso. Sema si pangu. Sema sikubali kwa jina la Yesu. Sio mimi tu, sema mimi na familia yangu, sema mimi na kazi zangu. Sema ninaondoka, naenda kwenye utukufu wangu, naenda kwenye heshima yangu, naenda kwenye neema yangu. Sema Waefeso 2:6 inazungumza kwamba ninachokijua mimi ni kitu kimoja, kwamba nimeketishwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo kama nimeketishwa, kama Waefeso inavyozungumza, Mahali pa kuonewa si kwangu. Sema Kristo ameketishwa mahali pa utukufu, mahali pa heshima, mahali pa uzima, mahali pa afya. Sema kama nimeketishwa pamoja na Yesu, mahali pa magonjwa si kwangu, mahali pa kuonewa si kwangu, mahali pa mateso si kwangu, mahali pa vipigo si kwangu. Sema mahali pa magonjwa si kwangu. Sema mahali pa kukosa si kwangu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.